Nyumbani kwangu. Nilisema toka nyumbani kwangu.
Kwa hiyo huu ndo pumbavu ambao ulikuwa unaufanya, si ndio?
Usiku umetanda kimya mtaa mzima.
Nakusikiliza, maana simu yako imenishtua sana.
Usiwe na hofu shoga yangu, ni mambo ya kawaida tu nilokuitia hapa. Sana sana ni kuhusu tulioongea siku ile pale kwako.
Tuliongea nini?
Ni kuhusu kunipeleka kwa mganga. Nimekubali.
Wewe tena na mambo ya ganga wapi na wapi mwenzangu? Ulikuja kwangu, uliondoka na kunikejeli mimi mwanga mshirikina. Leo hii unanipigia simu nije nikupeleke kwa mganga. Kabisa? Sitaki.
We na wewe. Mimi si rafiki yako. Na licha ya siku ile tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe. Na bado mimi nakutegemea na siku ile sema sikuwaza kama utaniambia kitu kama kile, na ndio maana sikulipokea. Lakini sasa hivi nimekaa nimefikiria, nimewaza, nimeona ni jambo sahihi tu. Kwa sababu sina msaada mwingine zaidi ya huo. Na naomba unisaidie.
Kutokana na dharau zako siwezi kukupeleka. Tafuta njia nyingine.
Sawa. Mimi nakujua vizuri rafiki yangu. Na imani tutaongea vizuri. Unataka chakula gani nikuandalie?
Hapo kwenye kula niandalie chochote kile.
Wewe tena. Najua chakula unachokipenda. Hivyo usijali.
Sawa, hamna shida.
Hapo.
Mke wangu, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini?
Mpaka utakapomleta huyo mtoto humu ndani.
Mke wangu, si tushaliongea hilo swala? Na nilikwambia muda wote namrudisha mtoto humu ndani.
Mazungumzo yako kwangu hayana faida. Kila siku tushazungumza tushazungumza, na kumbe ni muda wote, sio sasa.
Ni kweli mke wangu, nakuelewa sana. Kwa sababu wewe ni mzazi na una uchungu na mwanao. Kwa una haki ya kuzungumza hayo maneno yote. Lakini pia unapaswa kunielewa kitu ambacho nakwambia.
Najua ni ngumu kunielewa, ila itabidi tu unielewe. Unajua ni mwanaume bora sana unayejua kujali. Hakika shoga yangu amepata. Lakini shemeji, hivi unajua kama Dami sio mwanamke sahihi kwako? Mimi binafsi yangu naweza nikaziba nafasi yake.
Bado sijaelewa una maana gani?
Kiukweli umeuteka sana moyo wangu.
Na mbona unaniletea tabia za kikahaba hapa ndani kwangu? Hivi ujue wewe ni kahaba kama makahaba wengine? Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Unataka ule sahani moja na shoga yako? Wewe urafiki gani sasa?
Mke wangu, mimi mwenyewe ni mzazi. Naelewa. Na isitoshe, Nia ni mtoto wangu wa pekee. Sina mtoto mwingine zaidi ya Nia. Kwa hiyo ulishaniambia amekuja kuomba radhi na amejirekebisha kwa kila alilolifanya. Na mimi pia nimemsamehe. Nitamrudisha hapa nyumbani muda wowote ule, ukiwa moyo mweupe kabisa.
Sitaki kujua wewe ni mzazi au sio mzazi, una uchungu au hauna. Ninachokitaka mimi ni mtoto arudi humu ndani basi.
Mke wangu, unahisi mimi nimemchukua Nia nimemweka sehemu? Yaani muda wote ule ambao unajisikia naweza nikaenda kumchukua na nikamleta. Haipo hivyo, mwenyewe sijui nitampata wapi. Pia nishaajiri watu kwa hapa hiyo kazi wamtafute na wamlete hapa nyumbani. Na mimi mwenyewe nikiwa na juhudi na jitihada za kumtafuta.
Labda tu nikwambie, Dami ndo my number one. Number 2 hapatikani maishani. Yaani mimi na Dami, Dami na mimi. Bila shaka unanielewa vizuri sana.
Nipe nafasi kidogo tu nikuoneshe upendo wangu hadi utamsahau huyo kigagula wako.
Hivi wewe na huu urafiki gani? Mbona ni urafiki wa kinafiki? Shoga yako kutoka kidogo tu tayari unataka ukave nafasi yake. Serious? Sasa basi, toka. Toka kwangu. Na toka!
Sitaki kujua chochote. Yupo wapi? Unajua alipo? Hujui. Mtoto katoka huko alipotoka kaja hadi hapa kuja kuomba msamaha. Wewe mwenyewe si ndio ulomfukuza wewe au sio wewe?
Sawa mke wangu. Unajua watoto siku zote huwa wana tabia za kujaribu. Kwa alipokuja kuomba msamaha, ukimsamehe tu kirahisi, anahisi na anaweza akarudia tena. Unapoonesha msimamo na userious katika lile jambo ambalo amelifanya, yeye mwenyewe anajua kwamba wazazi wangu walikasirika na hili jambo hawalipendi na hawezi akarudia tena. Kwa hiyo kwa sasa nahisi atakuwa amejifundisha zaidi.
Ninachotaka ni mtoto arudi humu ndani tu basi, na asiporudi unajua kipi nitakachokifanya.
Mtoro, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani unataka uniambie?
Mtoro, mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Nimetoka kuvutiwa na wewe. Unajua nini? Ndio maana mama Ufudu kazuzuka na wewe. Unajua wewe ni handsome sana.
Mimi handsome.
Ndio maana mimi mwenyewe nimevutiwa na wewe hata baada ya kukuona.
Okay, sawa.
Wefa.
Inauma eh?
Yaani unanipiga kibao wakati nimekuta umesimama na mtu pale.
Nilikwambiaje? Nitafanya na nitafanya zaidi ya hivi.
Lakini mimi nilikwambia ulikuwa mchongo tu. Yaani wewe unachukulia kama ndo kweli.
Nyie, mbona ghafla tu mnaanza kufarakana?
Wa mwanetu, unajikuta unajua kucheza, sema baridi naenda kuharibia kule. Poa, sikia, baki naye.
Sikia wewe, tusijuane. Kila mtu ashike na zake, tusijuane kuanzia leo.
Hii safari inanitia uzito sana. Yaani nafsi yangu imekuwa nzito kuliko kitu chochote. Na kitu kikubwa kinachosababisha hichi nacho kuhusu hili dili la Kongo. Maana ni dili la pesa nyingi sana.
Bosi, siku zote nafsi ni ya kushindana nayo. Nafsi siku zote haijawahi kukubali moja kwa moja. Lakini kuhusiana na hili dili la Kongo, hili mimi nitalishughulikia kwa sababu hadi sasa nimeshaanza kulishughulikia, na wale distributors ambao walikuwa wameacha kazi zao pale tayari nishaweka assignment. Nachosubiri hapa ni kukamilisha yale material ya mwisho yaingie, waje wachukue kazi zao. Lakini pamoja na hayo, kuna tenda nyingine kubwa kuliko ile tenda ya wale wawekezaji kutoka Canada. Na imani ile tenda itakapokamilika, kwanza ni tenda ila ndefu, lakini itakuwa imetupa heshima kubwa. Lakini kubwa zaidi, kampuni itanufaika na hata sisi wafanyakazi tutacheka kizungu. Tuombe Mungu.
Okay, sawa. Haina shida.
Lakini pamoja na hilo bosi, samahani lakini
bila samahani.
Ujue nimekaa nikawaza na kuwazua juu ya lile swala uliloniambia. Ujue yaliniingia akilini na limeniwazisha sana juu ya kukabidhi dokumenti zote za ofisi pamoja na mali zako za ziada, ikiwa ni pamoja na nyumba zako.
Ili hali una familia. Kumbuka kuna leo na kesho, na hakuna ambaye anajua kesho yake. Kesho yetu ni fumbo kubwa sana. Mwisho wa siku tutatengeneza migogoro katika jamii, tutatengeneza migogoro katika familia. Mimi naona njia bora ungekabidhi familia yako. Una mke, una mtoto. Naona ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana. Alafu mimi nibaki kama muangalizi tu mdogo mdogo katika familia yako.
Kihangaiko, mimi nipo sahihi sana kukabidhi hizo document, kwa sababu wanawake hawaaminiki na wanawake wote wako sawa dunia hii. Ndio maana sijaweza kumkabidhi mke wangu nikakukabidhi wewe. Na pili, umesema kuhusu mwanangu. Mwanangu ninampenda sana, ila akili zake bado hazijakua. Kwa hiyo nitapombebesha huu mzigo, nitakuwa nimembebesha mzigo mkubwa sana. Ndio maana nikaona sehemu sahihi ni kwako. Ila ukifika wakati wa kumkabidhi mwanangu, basi tutamkabidhi endapo atajirekebisha kwa tabia zake. Tunaweza tukamkabidhi hizo hati. Kwa hiyo kwa sasa acha zibaki kwako tu. Naomba unisaidie kwa hiyo.
Sawa. Lakini bosi, sasa mimi nimekuelewa.
Hakuna cha lakini Kihangaiko. Mimi ndo nimekukabidhi na unapaswa kulitekeleza hilo.
Basi sawa. Wacha mimi nikamalizie kazi zilizobaki, niweke mambo sawa, kila kitu kiende vilivyopangwa. Kila kitu kiende kilivyopangwa.
Haina shida, unaweza kwenda. Pia nashukuru sana kwa kunisaidia kila hatua.
Sawa, haina taabu.
Karibuni sana.
Asante. Ndiyo mganga, nimekuja kama kawaida yangu. Lakini ujio wangu wa leo nimemleta huyu shoga yangu. Ana matatizo. Nadhani matatizo yake atajieleza mwenyewe.
Karibu sana binti.
Asante mtaalamu. Mimi nimekuja na shida. Na shida yangu ni kuhusu mume wangu.
Haina haja ya kujieleza sana. Nimewaona mkitokea mbali sana. Mmevuka milima na mabonde kuja kwa mganga Chodigwa, na hapa mmefika. Na kiufupi, shida yako naijua, lakini pia hata wewe nakujua. Unaitwa Dami na mumeo anaitwa Kihangaiko. Lakini mapenzi yako hayapo kwa Kihangaiko, yapo kwa Tadei. Upo kwa Kihangaiko kwa ajili ya pesa, lakini nitakusaidia kwa sababu umekuja na mteja wangu ambaye tunafahamiana muda mrefu sana. Hivyo hilo kwangu ni jambo dogo sana.
Nitashukuru ukiwa hivyo mtaalamu.
Sasa cha kufanya, nenda ukamletee nguo ya ndani ya mumeo na nywele zake na kucha. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kingwile mulwavu Chodigwa. Kingwile mulwavu Chodigwa. Sasa mnaweza mkaenda.
Ingwile mulwavu chodigwa. Ingwile mulwavu chodigwa. Ha! Ah.
Aliamini mkewe kwa moyo wote, akampa heshima mbele ya watu wote, lakini nyuma ya pazia kulikuwa